Wadada wa kazi, hivi sasa tushtukeni, tushtukeni na sisi tujione wanadamu, sio kisa kwa sababu sisi nchi yetu tu imekosa mpangilio, tunakosa ajira ya kwamba ndo iwe chanzo sisi kwenda kuwa tunauliwa. Jamani, nchi kama nchi, waangalieni hawa wadada, waangalieni hawa wadada wanakufa kama nzige, wanakufa kama nzige. Hawa mnaowaona tunawajua, tunawasikia sikia, hawa ni wale kidogo ambao walikuwa na mawasiliano na rafiki zao, walikuwa na mawasiliano na ndugu zao na familia zao. Hebu tuvaeni picha za wale ambao hawana mawasiliano makubwa na famili, ambaye ametoka kijijini tu anawasiliana na mama yake na baba yake. Amefika kule Omani, ajui rafiki, ajui nani, amefikia kwenye kazi, yeye anawasiliana na wazazi tu. Hebu tuwaweke picha hao, wangapi wa namna hiyo wanaokufa? Wangapi? Hao wengine wanaokufa afadhali wanakuwa wamo kwenye magrupu, wanachati, wanafanya hivi. Sasa angalia, amekufa huyu dada mwingine naye, wanatuficha ficha, lakini jamani, tunauliwa Omani, tunauliwa Omani, mnaua watu kwa sababu nyie, mbona hatusikii vifo vya Waomani? Waomani wangapi wanakaa Uingereza? Waomani wangapi wanakaa Saudia? Waomani wangapi wanakaa nchi jirani hapo Bahrain, Katari? Je, mnasoma kwenye mabango kwamba Muomani arushwa kwenye gorofa? Muomani hata kama hawafanyi kazi wanauliwa na nani? Sio kwamba kwa sababu Watanzania wameenda kufanya kazi kwao ndio kiwe kigezo cha kuwaua. Jamani, hii sasa hivi jamani, pigeni kelele, andamaneni. Andamaneni, hawa madada wanakwisha kama nzige. Na hawa wanaowasafirisha wao wanaangalia pesa tu. Na pale kwenye idara ya uhamiaji airport, jamani, sasa hivi ogopeni hao mnaoona wanaletwa, jamani, wanakwenda kufa, wanapelekwa kwenye tanuru. Na nyie madada ambao mna hamu ya kupanda ndege, ogopeni sasa, msiendekeze kupanda ndege. Ajira haziko Omani tu, mnakufa sana, mnatiisha huruma. Mmekufa, mmekuwa weu, mnakuwa mazombi, mnakuwa mnaenda kukaa kwenye misukure. Njooni kwenye live msikilize vitu vingi, au fuatilieni hizi posti sasa hivi. Kila dada wa Omani, mimi nimepata uchizi, anaongea peke yake. Waulizeni waume zao huko walioko Dar es Salaam, wanapata shida wake zao wakishakuja Omani, wakirudi ni weu mataira. Unakuta mwanamke anafika kule, kazi aliyopangiwa sio yenyewe, anakuta mwenye nyumba anataka amsage. Miaka miwili anamsaga tu mwenye nyumba, akirudi kule hana amna mmewe. Jamani, hawa watu wanauliwa. Mimi nawarudia tena, hawa watu wanauliwa kwa sababu wanauzwa na maajenti. Fanyeni hima muwaokoe hawa dada,